Jina naitwa Chuma cha Chuma. Ya, Chuma cha Chuma ndio jina langu. Mimi ni Mburundi, nimezaliwa Burundi. I was born in Burundi but I grew up in America, in USA, where I live in Chicago. Ya, na ndo nilikuwa nasomea shule Marekani, lakini mimi ni Mburundi. Ya.
Marekani ulienda kwa ajili ya masomo tu au pia ulikuwepo kwa ni sehemu ambayo ya makazi pia?
Ya, Marekani kwanza nilikwenda katika kusoma, nikasoma, nilivyomaliza ndo nikafanya kazi. Ya, nikafanya kazi. Ila hata kama niko msanii Marekani sikuwa nafanya mziki. Yani nilikuwa nafanya kazi na kusoma. Yes. Ya, na kitu kingine ambacho nilikuwa nafanya, watu wananijua sana kupitia vitu tofauti kwa sababu mimi ni English teacher na ni mwanamuziki pia, ni haka, yani kuna vitu ambavyo nimetrend sana ni vitu vya kuonyesha watu namna unaweza ukafuma mpenzi wako. Kama unajua sasa hivi mapenzi ya siku hizi unakuta vingi ni kudanganyana, unakuta labda una mke wako anaishi mbali ya nchi, unakuwa unamtumia franga, unamtumia ya pesa, ukimtumia sasa pesa unakuta anazihonga wanaume wengine, wewe anakudanganya na kupenda fresh, unaona. Sasa mimi nikaona mbona mapenzi yanazingua nini, ndio ile unakuta sijui kuna msanii sijui akaimba sijui mapenzi siku hizi unayempenda kupendage, unampenda anapenda mwingine, mwingine anapenda mwingine. Sasa mimi nikasemaje, nikajiuliza hivi hamna jinsi naweza nikaona meseji ambazo mpenzi wangu anaandikiana na watu wengine ili nimchunguze kweli. Does she really love me au what? Unaona? Sasa ndo nikagundua kuna application moja hivi ambayo ukiitumia, yani unaona vizuri kama ni mke wako au ni mume wako, unaona meseji, unaona watu ambao wanachati nao, meseji wanaandikiana. Ya, na sina mengi ya kuongea sababu naona nina haraka na naenda. Kitu tu nawaambia watu kama wanataka kweli kuona huyo ujuzi namna ya kuona meseji ambazo wapenzi wao wanaandikiana na watu wengine, waje YouTube kwenye YouTube channel yangu ni Chuma cha Chuma TV. Yaani unaandika tu maneno matatu, Chuma cha Chuma TV. Wakishafika tu pale video zipo ambazo zinakuonyesha vizuri ni application gani unatumia kwa kumspy, kwa Kiswahili kinasumbua lakini
Kumfuatilia.
kwa kumfuatilia yani mpenzi wako, watu ambao wanaongea nao.
Okay.
Yes.
Tumeona pia umesema unafanya issue ya muziki.
Yeah.
Pengine Tanzania pia umekuja kwa ajili ya shughuli ya muziki pia.
Yeah, Tanzania nimekuja ni kufanya mziki, nimekuja kufanya mziki. Yes, ni mziki, yani mziki
Kuna msanii yote ambaye tayari umeshafanya naye mazungumzo ya kibiashara?
ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto nimeongea naye, nina mpango wa kumshirikisha kwenye wimbo, video na vitu vingine. Yeah.
Nini ambacho umekiona kwa Hamisa Mobetto?
Hamisa Mobetto mmoja ni mwanamke, ni mrembo, ni mrembo, ni mzuri. She's beautiful, she's sexy, she's very sexy and then anavyoonekana atapendeza kwenye video. Na sijasema labda wanawake wengine hawako sexy, no. Watanzania ni mapisi makali, wazuri wazuri.
Okay.
Yeah.
Muziki wa Burundi uko vipi?
Muziki wa Burundi uko vizuri, sema hakuna soko kama ile ya hapa Tanzania. Hiyo soko ndo hakuna, sababu Tanzania muziki unalipa sana, watu wanatembea wanapata soko, mashow manini. Lakini Burundi sijui ni kwa sababu labda ile lugha tunayoimba kule labda haiongelewi sana, muziki hautembei sana kivile. Labda inshallah, labda siku miaka inakuya, labda muziki utaanza kutembea.
Okay.
Yeah.
Msanii gani wa Tanzania ambaye huko kuna anasikilizwa sana?
Msanii ambaye anasikilizwa sana Tanzania,
Wa kule, yani kutoka Tanzania anasikilizwa na Burundi.
wa kutoka Tanzania anasikilizwa sana Burundi. Ni Simba basi. Yaani Simba sio Burundi peke yake, yani dunia nzima. Ndio wengine wanasikilizwa, lakini Simba tu hata kikohoa akifanya, basi wamemsikia.
Diamond.
Yeah, Platnumz, yeah.
Okay. Vipi kwa Marekani au kufanya pia na shughuli zako za kimuziki?
Marekani sikufanya shughuli kwa sababu nilikuwa nasema nimekwenda kusoma na kazi, kwa sababu kule lazima uwe busy na kutafuta dola kwa kutafuta dola. Mziki ndio unaufanya, lakini inabidi uwe na, unajua mziki ukishaufanya kama kazi inabidi vingine kwanza unasimamisha kidogo. Sasa mimi nikaona labda nitafanya baadaye, ni yani kitu tu kikubwa nilikuwa nafanya, yani ni hiyo kazi yangu ya kuhack, ya kuonyesha watu namna ya kuona meseji za wapenzi zao, yani ndio kitu mimi Ya, nimesoma sababu yani nimesoma, yani hivyo vitu nina ujuzi sana, kwa sababu unaona kuna watu wanakuwa wanasema oh hivi na hivi unakuta wengine labda hawajui ni ile uongo, lakini mimi najua ni reality kabisa.
Umeenda kusomea hicho?
Yani wewe hata mfano hivi, mimi sinaishi Marekani, tuchukulie mpenzi wangu anaishi Tanzania. Sasa nataka niangalie meseji watu ambao wanachati nao. Mimi tunaweka ile application, naweka namba yake tu ya WhatsApp. Nikiweka namba yake ya WhatsApp, ina maana pale pale meseji zote zinazoingia kwake vyote naviona kwangu. Yani kila kitu unaona. Sasa hiyo ni reality, ndio maana nimesema waje kwenye TV yangu, kwenye Chuma cha Chuma TV YouTube. Unaingia tu kwenye YouTube unaandika tu Chuma cha Chuma TV. Ukishaandika tu pale, yani video utaziona zinajaa pale za kwake. Yani kuna mambo mengi. So unaona mfano kama hivi WhatsApp, kuna tetesi zinasema WhatsApp, Facebook na Instagram zinaweza zikastop anytime, zikasimama kabisa, yani tukakwenda kutumia zile sijui Telegram, Twitter. Sasa kuna vitu vingi nafanya. Kuna application fulani ili hivyo hizo za WhatsApp au nini zikisimama, kuna application utatumia ya kuhack ambayo wewe internet yako itakuwa inapanda na unachati, hata kama wengine watakuwa wachati, wewe utakuwa unachati vizuri, kwa sababu najua iliwahi kutokea, kwa sababu iliwahi kutokea sijui juzi juzi kasimama WhatsApp, Facebook nini. Sasa na kuna vingine nafanya mimi hapa, mfano naweza nikachati bila hata kununua bando, nikachati bila hata kununua vocha, nikachati vizuri sawa. Yani mambo mengi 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 sana ndo nafanya sana sana ya kuhack. Ndio maana nimewambia waje tu kwenye YouTube waandike Chuma cha Chuma TV, wataona vitu vingi.
Okay.
Yani ndio ile tofauti na mziki, miziki yangu yote itakuwepo nini na nini, na ila kikubwa sana I'm the hacker.
Okay.
Yeah.
Lakini ushapitia challenge yoyote labda watu kugombana na nini kutokana na kazi yako?
Kuna sehemu nilikosewa kupigwa kama Burundi. Burundi kweli kuna nilikosewa kupigwa sababu kuna watu walikuwa wanaachika, kuna wengine pale walikuwa wanagombana, wanapigana, wengine kidogo wanakosa kuuana. Kwa sababu gani? Yaani mfano kama wewe umekaa na mke miaka 10, afu baadaye unakuja kujikuta kumbe hakupendi nini na nini, afu umetumia hela nyingi, lazima una panic sasa, unakuta unamfanyia mke wako vibaya. Sasa mimi nikutana na challenge nyingi sana, yani nyingi sana, yani matatizo mengi yananikuta mengi. Yeah.
Lakini mahusiano yako pia yeye yako salama au ni kwa sababu na chati wenzako?
Yani mimi sasa yani mimi unasikia, yani hapo napaswa kuwa yani no love. Yani sina mpenzi, sina ni kwa sababu gani? Kila mwanamke akiniambia ananipenda lazima nichukue namba yake tu ya WhatsApp, nipa namba yake. Lazima sasa nimchunguze, niangalie anaongea na nitakuta anipendi. Ndio maana siwezi nikapendana na mwanamke siku mbili.
Okay. Basi sawa, nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.